Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Haleluya. Leo ni ibada ya kujazwa na furaha.
Today the service to be filled with joy.
Hebu mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwangalie, unajua kuna watu wana sura za huzuni.
There are people who look sad.
Yaani hata akicheka utadhani analia.
If you look, they look even like they want to cry.
Huwezi ukatofautisha anacheka au analia.
They cannot differentiate if they are crying or laughing because the heart is full of sorrow.
Kwa sababu moyo umejaa huzuni. Moyo umejaa uchungu.
The heart is full of sorrow.
Yaani hata akicheka, yaani hata ukiangalia sura yake utadhani analia.
Even if he laughs, he looks like he's crying.
Mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Unaweza ukasoma picha.
You may see the picture.
Haleluya. Ukiona acheki, yaani ukiona hata acheki, yaani jue huyu ana huzuni ndani yake.
If he or she is not laughing, he or she has sorrow in her.
Yaani hata kusmile kidogo, kuna watu ni gharama, wanatumia gharama kucheka.
There are people who's very hard for them to laugh,
Ndio maana kuna ibada ya kujazwa na furaha, kwa sababu mioyo imejawa na uchungu.
to be filled with joy, because the heart is filled with sorrow.
Yaani mpaka umehamia kwenye uso. Yaani kuna watu wakiongea hata sauti zao zimejawa na huzuni.
And it is not coming to the face.
Yaani shetani ashawabadilisha mpaka na sauti.
The face is full of sorrow. The sorrow has already changed even their voices.
Ongea yao imejawa na huzuni.
How they talk is full of sorrow.
Leo Bwana anakurudishia furaha.
Today the Lord will return your joy.
Haleluya. Bwana anarudisha furaha ndani ya moyo wako.
The Lord will return your joy in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya, kuna watu yani hata unajua kuna watu wako na happy faces.
There are people who have happy faces.
Yaani hata ukimwangalia unaona uso unanawiri. Yaani uso umejaa tu furaha.
Their faces are full of joy.
Akikuongelesha kwenye simu nasikia yani kuna furaha ndani yake.
You see, there's joy in him.
Ila wengine wakukupigia simu utauliza amepigwa asubuhi.
But the other people call you. You'll ask yourself if they are beaten up in the morning.
Mwambie jirani yako furahi katika Bwana.
Joy in the Lord.
Furaha ya kweli inatoka kwa Yesu Kristo.
True joy is from Jesus Christ himself.
Haleluya. Furaha ya kweli na ya kudumu inatoka kwa Roho Mtakatifu.
Great joy of everlasting, it comes from the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu hawezi akakupa furaha ya kweli.
No person can give you true joy.
Hata mme wako, hata mke wako hawezi akakupa furaha ya kweli.
Not even your husband, not even your wife can give you true joy.
Na ndio maana ukiangalia hata leo unaweza ukachekewa na mume wako, kesho amekupiga.
As if you look today, you may leave it.
Hiyo sio furaha ya kweli na ya kudumu.
That's not true joy.
Unashangaa leo umeenda kwa jirani amekukaribisha.
If you go to your neighbor, he has invited you.
Umekaa siku ya kwanza amekukaribisha kwa furaha, wamekupokea, wamekupikia chakula kizuri.
He said the first day, he has invited you in joy. He has cooked you a nice meal.
Siku ya pili chakula kizuri.
The second day, the third day, he doesn't talk to you.
Siku ya tatu nashangaa wakuongeleshi. Tayari umekuwa mzigo ndani ya huyo mtu.
You have been waiting a person.
Ndio maana mwanadamu hawezi akakupa furaha ya kweli.
That's why a person can give you true happiness,
Hata ya kudumu hawezi. Lakini furaha yako ikitoka kwa Roho Mtakatifu inakuwa ni ya kweli, ni amina na ya kudumu.
not everlasting joy. But your happiness comes from the Holy Spirit. It will be true, everlasting, and of everlasting forever.
Haleluya. Leo pokea furaha ya Bwana. Kuna watu mioyo imejawa na uchungu.
Receive the joy of the Lord.
Nimekuja kuachilia furaha ya Bwana ndani ya moyo wa mtu mmoja.
If you are full of sorrow, I've come to give you the joy of the Lord.
Nimekuja kuachilia furaha ya Bwana ndani ya mioyo ya familia.
Because of one person here today, you can receive the joy of the Lord inside your families.
Haleluya. Kuna watu wanaishi kwa kulia kwa sababu umeahidiwa kufurahishwa kwa kitu fulani.
There are people who live in tears.
Nataka nikwambie, ukitafuta furaha kwa wanadamu umepoteza.
If you look for joy from a man, you have lost.
Lakini ukitafuta kwa Yesu Kristo umepata vyote.
If you look for joy from Jesus Christ, you have gotten everything.
Na ndio maana Biblia inatuambia katika Wagalatia pale,
From Galatians.
Galatia, kitabu cha Galatia, Wagalatia sura ya 5 pale mstari wa 22.
From Galatians chapter 5, verse 22.
Biblia inasemaje? Somo langu linaitwa Roho ya Furaha, Spirit of Joy. Haleluya.
Amen.
Today's lesson is about spirit of joy.
Wagalatia pale.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Amen.
Tunda la Roho.
Fruit of the Spirit.
Tunda la Roho Mtakatifu.
Fruit of the Holy Spirit.
Ina maana gani? Furaha huwa inakuja ukishaokoka, ukampokea Yesu, ukajazwa na Roho Mtakatifu.
What does it mean? Joy. It comes when you're ready salvation. When you receive Jesus, you're filled with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu huwa anaanza kukupa matunda yake.
The Holy Spirit starts to give you your fruits.
Huwa anaanza kuzaa vitu vizuri ndani yako.
It starts bearing good things in you.
Cha kwanza kikiwa ni upendo.
The first thing is joy.
Cha pili kinachofuatia ni furaha.
Love. It's joy.
Haleluya.
Kumbe furaha ya kweli tunapewa na Roho Mtakatifu, sio mwanadamu.
The real joy is given to us through the Holy Spirit, not from man, not from your boss, not from your neighbors, not even your children cannot give you true joy.
Haleluya! Sio bosi wako, sio majirani zako, hata watoto wako hawezi wakakupa furaha ya kweli. Furaha inatoka kwa Roho Mtakatifu.
True joy comes from the Holy Spirit.
Ukijifunza ukaelewa kwamba furaha inatoka kwa Roho Mtakatifu, hata ukiumizwa na watu,
If you understand that joy comes from the Holy Spirit, you won't be disturbed by people.
you won't bother them. You just ignore and move on. Yaani hata ukilizwa, ukakasirishwa, hautaona haja ya kukasirika.
Even if you are angered, you don't have to be angry, because the joy of the Holy Spirit is in you.
Sababu gani? Furaha ya Roho Mtakatifu ipo ndani yako. Watu wengi shetani amejua hii sina, akaamua kuwaibia. Akaiba furaha yako, akakupa huzuni.
He took your happiness and gave you sorrow.
Akaiba furaha yako, akakupa machozi, akakupa kukataliwa.
Took your happiness and gave you tears, gave you problems.
Moyo umejaa vitu vingi ndani yake.
The heart is filled with a lot of things because the devil has already changed it.
Kwa sababu gani? Shetani ashakubadilishia. Hata na uso amekupa uso wa huzuni.
Even the face has given you the face of sorrow.
Ndio maana unashangaa ukienda katikati ya watu hawakupendi.
But when you meet the people, they don't like you.
Kumbe kuna sura ingine umevalishwa ya huzuni.
But there's another face they've changed of you of sorrow.
Ukijaribu kuongea watu wanaona unaongea uchafu, kwa sababu hawawezi wakavumilia kukusikiliza, kwa sababu kuna sauti ingine imekuvaa ya huzuni.
When you try to talk to people, they see you don't talk nonsense. Because they don't want to listen to you. Because there's another voice is watching you of sorrow.
Muulize jirani yako,
Tell your neighbor,
wewe unapoongea watu wanakufurahia?
when you talk to people, are they pleased?
Watu wengi wana furaha za majira, za vipindi, wengine wiki moja, wengine mwezi mmoja, wengine mwaka mmoja, wengine siku mbili, ndio anaweza akacheka.
A lot of people have seasonal happiness. For a week, 1 month, other people 1 year, other people 2 days. That's when they laugh.
Unashangaa kwenye ndoa leo mmecheka, siku ya pili mmefarakana, amuongeleshani tena mpaka wiki mbili ziishi.
But you wonder, when you laugh, the second day you're in quarrels. You don't talk for weeks
Kwa sababu gani? Shetani amekaa katikati ya mafarakano, anapanda mafarakano ili azalishe uchungu, ili azalishe huzuni.
because the devil is in the middle. He has planted misunderstandings, and so they can bring sorrows.
Kwa nini watu wengi wana furaha za muda mfupi au furaha zenye vipimo?
Why people have short period of time happiness?
Kwa sababu hizi hapa. Unaweza ukashangaa mtu amesoma, ana degree zake, lakini amehangaika kupata kazi, hapati kabisa.
Because of these reasons. You may find one person has studied well, he has degrees, but he has struggled for look for employment.
Yaani amesoma miaka 4, tena ameweza kuwa amesoma kwa shida, lakini akimaliza akagraduate, unashangaa kazi hamna kabisa.
He has studied for 4 years and studied with great struggle. But when it's done after graduating, he gets no employment.
Unashangaa hata watu uliosoma na wao wamepata kazi, lakini wewe haupati.
People who have studied with you have gotten another job, but you don't get.
Au unashangaa umesoma ukapata kazi, lakini hata ile kazi ukipata ni ya shida.
But the one that you have studied, you have gotten a job. But after that job,
Unashangaa bosi anakunyanyasa, unashangaa watu hawakupendi pale ofisini, mara bosi anataka kulala na wewe, mara mshahara hawakulipi.
it's a struggle. The boss is tormenting you. People don't like you at your work. Boss just wants to quarrel with you.
Kwa hivyo unakuwa ni mtu mwenye huzuni, hauna furaha hata na kazi ambayo unaifanya.
They don't want to pay your salary. So you've been a person with sorrow. You don't have happiness with your work.
They overwork you. Au unashangaa umetumia gharama, umesomesha watoto, lakini mwisho wa siku badala ya wakusaidie, unashangaa wanaingia kwenye bangi, wanaingia kwenye pombe.
You have schooled your children. By the end of the day, instead of helping you, they have entered into taking drugs.
Yaani ukiwakuta nyumbani wanakaa na watu wasiopendeza, wavuta bangi kijiweni, wanapiga sigara.
They've gone into alcohol. People have changed into other people,
Lakini ukiangalia kama mzazi umetumia gharama, unapata huzuni, unapata machozi ndani yako.
smoking cigarettes and taking alcohol. You get sorrow. You get tears in you.
Shetani anapanda uchungu ndani yako.
The devil has planted sorrow in you.
Au unakuta
You may find
kama ni ndoa umekaa, nashangaa umeolewa, kabla hujaolewa umechumbiwa hata miaka 5, uchumba wa miaka 5.
in the spirit, you are married. No, you have been taken even 5 years.
Lakini ukiingia kwenye ndoa hata mwaka ujesho, unashangaa mambo yanabadilika.
You have been engaged for 5 years. When you get into marriage, things change.
Yakibadilika, mume anaanza kukupiga, mara pombe, mara anachepuka.
Your husband starts beating you up. He starts seeing other people.
Kwa unashangaa mwisho wa siku ndoa inavunjika. Unakuwa ni mtu mwenye huzuni, umewekeza.
The marriage gets destroyed, get full of sorrow.
Na wengine usishangae umefunga harusi hata ya milioni 70, milioni 70, milioni 50, unawekeza kwenye harusi.
You got wedding in a budget of like 70 million or 50 million. You have invested in your wedding.
Na kama unafahamu sisi wa Tanzania tuko vizuri kwenye mambo ya harusi.
We Tanzanians are good in investing into weddings.
Yaani ikiwa ni michango ya harusi, tuko tayari ukumbi milioni 20 tutatoa.
To give out 20 million for weddings is something normal.
Vyakula nini milioni 50, we are ready to give.
50 million is normal.
Yaani unaweza ukashangaa mtu aje kanisani aende kwenye harusi. Lakini sema kusomesha watoto, mchango wa kusomesha watoto, Hauoni kitu.
When it comes to schooling the children, Contributing to schooling children
Au mchango wa ujenzi, shida.
or contributing to reconstruction, they are not there.
Lakini kwenye harusi tuko vizuri sana.
But in the weddings,
Ila sio kwa wanaomega. Wanaomega tunachanga kote kote. Haleluya. Kwa unashangaa umetumia gharama nyingi.
so you find use a lot of costs
Ukiangalia ile expenses ya harusi inaweza kafika hata milioni 200, lakini hata ndoa haijakaa hata mwaka, imevunjika.
to spend a lot of expenses into weddings, but the wedding hasn't even lasted even for a year.
Kwa nini haya yote yanatokea?
Why does all this happen?
Kwa nini kunakuwa kuna series of miscarriages, nini, ndoa kutokukaa, inakuwa ni uchungu, inakuwa ni hasira?
Marriage is not lasting. It's full of sorrow, full of anger.
Kwa sababu nyuma yako kuna adui mwenye nguvu ambaye kazi yake ni kuhakikisha kwamba wewe hautakaa na furaha.
Because behind it, there's a devil with power, whose work is to make sure that you'll not stay with happiness.
Kazi yake ni kuhakikisha wewe utakuwa ni mtu wa machozi, mtu wa huzuni, mtu wa uchungu.
To make sure that you're going to be a person of tears, a person of sorrow, a person of pain.
Siku ya leo kila adui mwenye nguvu leo anaenda kuanguka.
Today, every person are going to be destroyed.
Leo ni siku ya 14.
Today is the 14th day.
Haleluya. Siku ya 14 ambayo Wayahudi walipata uhuru wao.
The 14th day,
Wayahudi walipata ushindi wao, wakaifanya siku ya 14 kuwa siku ya furaha na karamu, kwa sababu adui yao mwenye nguvu alikuwa ameangushwa.
they got their victory. On the 14th day was the day of happiness, because the devil was dropped.
Haleluya! Lazima siku ya leo adui yako mwenye nguvu aanguke ili furaha yako itimilike.
Because today, your devil will be dropped so that your happiness will be returned.
Haleluya! Mwambie jirani yako, siku ya 14 ndiyo siku Haman aliangushwa.
Tell your neighbor that today, the 14th day, was the day Haman was dropped.
Ndio siku maadui wa Haman, maadui waliokuwa wanashirikiana na Haman waliangushwa.
Because the enemies of Haman, they were dropped because
Kwa sababu gani? Walikuwa wamepanga njama mbaya juu ya Wayahudi, juu ya Esther na watu wake Wayahudi.
they had plotted bad things upon their wedding.
Haleluya. Siku ya 14 ndio siku wakaifanya kuwa siku ya furaha.
The 14th day was the day they made a day of happiness.
Na siku ya leo inaenda kuwa siku yako ya furaha.
And today is going to be your day of happiness.
Haleluya. Kila uzuri uliokuwa ndani yako inaenda kuondoka.
Every sorrow that's in you is going to leave.
Kila uchungu uliokuwa ndani yako inaenda kuondoka.
Every sorrow is going to leave is going to leave.
Maana adui yako mwenye nguvu anaenda kuangushwa.
Because your enemy is going to be dropped today.
Adui ambaye amekuwa akikandamiza maisha yako anaenda kuangushwa, na utaenda kusimama na kutawala milango ya maadui zako.
The enemy that's been tormenting your life is going to be dropped today. We are going to stand and we are going to go against your enemies today.
Haleluya. Sema, kila adui mwenye nguvu, kila adui anayenitesa, kila adui anayenikandamiza, anayeninyima furaha yangu, leo lazima aanguke chini, lazima ang'olewe, lazima wang'olewe.
Every enemy power, any enemy that's tormenting me, anyone who's tormenting me, who is blocking my happiness, today, he must be dropped down. He must be destroyed. He must be destroyed.
Ukiangalia katika Biblia utaona episodes ambapo Mungu alikuwa anakaa.
If you look into the Bible, you see episodes where God,
Unaona kabisa kuna watu Mungu ilibidi awang'oe yeye mwenyewe, kwa sababu aliangalia akaona hawa wakikaa hawa, kusudi la huyu mtu ambaye nimemleta linaweza lisitimie.
there are people, Lord, that be needed to uproot himself. And so these people, if they stay here, it might not be fulfilled.
Kuna watu wengi kusudi lenu zimecheleweshwa kwa sababu kuna maadui wenye nguvu ambao wamekaa kwenye fursa.
A lot of people, your purposes have been delayed because the enemies with power who have stayed in your opportunities.
Sasa inafika majira ambao Mungu anataka awang'oe ili upate kuinuka.
There are other people, God has to save them so they will be uplifted.
Haleluya. Imechoka kukandamishwa, imechoka kulialia, imechoka kuonewa.
So God may you. You have seen of being bullied.
Lazima ifike majira ambayo Mungu anaenda kuang'oa.
They come to the season. God is going to uproot them.
Na siku ya kuang'oa ni leo.
You must uproot them today.
Haleluya. Lazima utoke mahali hapa na furaha wewe.
You must live with happiness today.
Naona furaha ya mtu mmoja mahali hapa.
I see the happiness of one person today.
Kuna mtu Mungu anamtafuta, hamfuta machozi, ampe furaha.
The one person I'm looking for who is going to wipe his tears and get happiness today.
Haleluya. Wewe jiulize katika kitabu cha Isaya pale.
In the book of Isaiah,
Tutasoma kwa habari. Nataka nikupeleke through some episodes in the Bible.
some episodes in the Bible, you see some kind of people.
Nikupeleke through watu fulani ambao ilibidi Mungu awatetee, kwa sababu akiangalia anaona kuna kitu kikubwa ameweka ndani yao, lakini kuna mtu fulani amekaa anachelewesha, anakuprolong, he prolongs your blessings, he prolongs the gift that God has installed in you.
God had to defend them himself. If you look today, they have good things in them. But there's certain person who is sitting, who is delaying.
Katika kitabu cha Isaya pale sura ya 6, some tu mstari wa kwanza.
From the book of Isaiah, chapter 6, verse 1.
Isaya sura 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana ameketi
nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Amen.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, ndipo Isaya macho yake akafunguliwa, akamuona Mungu.
In the year that King Uzziah died, that's when Isaiah was revealed. He saw God.
Kwani sio wakati ambao Uzia alikuwa yuko hai?
Why not other time when Uzziah was alive?
Kwa nini asimuone Mungu wakati Uzia yuko hai?
Why he didn't see God when Uzziah was alive?
Ina maana kulikuwa na connection katika ulimwengu wa roho kati ya wito wa Isaya na mfalme Uzia.
So that's you see there was a connection in the spiritual realm between Isaiah and King Uzziah.
Ina maana alikuwa amekalia huduma ya Isaya, au pengine angekuwa threat, Mungu angeachilia huduma yake, ingekuwa ni threat
This was someone was seated on the ministry of Isaiah. God released him the sermon. He was threatened.
kwa mfalme Uzia, angemthreaten.
It was a threat to King Uzziah.
Lakini inafika majira Mungu anasema hapana, huyu anatakiwa aondoke ili nipate kumsimamisha mtumishi wangu.
But it comes at a certain time, God says no. He has to leave. So God uprights his servant.
Na ukiangalia Isaya is one of the prophets ambao walitabiri kuzaliwa kwa Yesu. He was a great prophet.
He's one of the prophets who prophesied on the birth of Jesus.
Kwa hiyo unaona alikuwa amebeba kitu kikubwa ndani yake.
He had something great in him.
Kumbe kuna wakati Mungu anahitaji kuondoa watu fulani kwenye maisha yako.
You can see there's a perfect time that God has to uprise people.
Wewe unaweza ukawang'ang'ania, ukadhani ndio marafiki, kumbe ndio maadui zako.
He has to save people by himself. He might, but they are your enemies.
Kuna watu nawang'ang'ania, Mungu anataka waondoe.
You have people you have hold on to, but God wants you to let go of them.
Wengine ni sugu, they are chronic wicked people ambao Mungu lazima awang'oe. Hata ukienda ukalia kwenye msiba wao, bado lazima waondoke, ili kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kipate kutoka, kipate kuinuka, kipate kutambulika, kipate kuenea, kipate kusaidia watu wengine.
God must uproot them. They must leave so that that thing that God has put in you can be uplifted, can be uplifted. It can be known. It can be included to go and help other people.
Haleluya! Maana anaona wewe ukiendelea kukaa hapo na huyu mtu akaendelea kumwasha kuwa hai, ata affect maisha yako.
Because he can see that you, if you continue staying there, it will affect your life.
Hata unaweza ukashangaa unakufa kabla ya wakati.
You may find yourself, you will die before your time.
Kwa sababu gani? Akona nguvu ambazo ukiangaliwa katika ulimwengu wa roho wewe hauwezi pambana nazo.
Because there's some kind of powers. If you look into the spiritual realm,
Ndio maana anaamua kuwaondoa.
that's why he decided to uproot them.
Unashangaa kuna tubabu tumekaa miaka 120 hatutaki kuondoka.
He has stayed in years and years for 120 years. They don't want to leave.
Halafu unashangaa vijana wadogo ndio wanaondoka.
Small children, they leave.
Kumbe kuna wengine hata wanafanya satanic exchange, kwamba katika hii familia vijana wadogo ndio wafe, wakifika 30 years, 40 years wafe.
In these families,
Lakini unapata wazee miaka 120 hawaondoki.
but old people, 120 years, they don't leave.
Ameng'ang'ania mikoba, ameng'ang'ania uganga.
They're holding on to their families, holding on to witchcraft.
Unapambana mjini, unapambana, kumbe hakuna kitu.
You struggle and struggle time, but there's nothing.
Kumbe kuna mtu mahali amekalia mafanikio yako, kuna mtu mahali amekalia fursa yako.
But there's someone there who is seated on your blessings. There's someone who's seated on your opportunity.
Siku ya leo anahitaji kung'olewa kwenye hicho kiti, kama vile Uzia alipong'olewa kwenye hicho kiti.
But today you have to be uprooted from that here. That's why we see was uprooted from that thing.
Lazima adui yako ang'oke ili upate kujulikana.
Today your enemy will be uprooted, so will be known.
Haleluya! Kuna maadui wafalme wa giza wamekaa kwenye fursa.
But the enemies of this evil kingdom who have seated on your opportunities, to sit on your opportunities, to sit on your job.
Kazi yao ni kukalia fursa. Kazi yao ni kukalia kazi yako. Kazi yao ni kukalia ndoa yako, kuivuruga vuruga.
The job is to sit on your marriage.
Kazi yao ni kuhakikisha huyu aenzi akaolewa.
Their job is to make sure that you might not get married.
Kazi yao ni kuhakikisha huyu hata akisomaje hawezi akapata kazi.
To make sure that this person will not get studied. You will not get a job.
Kazi yao ni kuhakikisha wewe una setback, una limitation, hauwezi ukapata hela fulani, hauwezi ukafanya project fulani yoyote ya kukusaidia.
They want to make sure that you get setback. You get limitations. You won't get any kind of project. You don't want to get any kind of projects go through.
Wamekaa kwenye kiti.
They are sat on that throne.
Wamekaa kwenye kiti.
They're seated on that seat.
Hawakuruhusu uponyoke.
They won't allow you to leave.
Na wanajua tangu ulipozaliwa nyota yako ilikuwa ni kubwa.
Since you are born, you are the great star.
Kwa hivyo wewe ni threat. Alafu kibaya kwao wanaona wewe kuokoka, ukakataa dini yao, ukaamua kuja huku, ukakataa mkoba, wanaona yani ni shida kubwa.
They see that you being saved, you refuse to be one of them. You refuse the throne. They say it's a great problem.
Wewe hata kuja kusali Omega.
They've come to hear praise and Omega.
Yaani wangeprefer ukasali kwenye makanisa mengine ambayo yana nguvu ya Mungu nyingi, lakini ukija Omega ndio umeharibu kabisa.
You couldn't go to other churches. Don't want to go to other churches. But they've come to Omega, you have destroyed it, but they start dealing with you.
Wanaanza kupambana na wewe. Ilibidi Uzia ang'oke ili wito wa Isaya uanze kufanya kazi.
Uzziah had to be uprooted. So the service of Isaiah to start working.
Kuna watu Mungu akiwang'oa utashangaa na kazi unapata.
God has to uproot somebody when you start getting a job.
Kuna watu Mungu akiwang'oa utashangaa ndoa zinaingia kwenye familia yenu.
There are people, if God uproots them, you see the marriages can be renewed again.
Kuna watu Mungu akiwang'oa utashangaa na watoto unapata.
There are people, if God uproots, you wonder that you get children.
Kuna watu Mungu akiwang'oa utashangaa fursa zinafunguka, unaanza kusafiri nchi za nje kwa sababu ameng'olewa.
There are people, if God uproots them, you say get up on opportunities. You start get opportunities outside of the country because of uprooting.
Hauhitaji kumchekea adui yako.
Adui yako akuchekei.
Your enemy doesn't laugh with you.
Unasema basi tumwache tu tuendelee kuomba. Kuna wengine inabidi Mungu ashughulike na wao.
The other people, God has to uproot them himself.
Na siku ya leo acha Bwana aanze kushughulika na wao.
Today, let the Lord deal with them himself.
Yote yule alikuwa anakuchelewesha, acha upanga wa Bwana uanze kuwa juu yake.
That person who has been prolonging your destiny, let the Lord deal with him himself.
Yote yule amekuwa akikutesa, amekuwa akitesa watoto wako, leo upanga wa Bwana utakuwa juu yao.
Those who have been tormenting you, today the side of the Lord will be on them.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nimekuja kutangaza hali ya hatari kwa maadui zako.
Today I've come to announce declare joy in your relationship.
Nimekuja kutangaza hali ya hatari kwa watesi wako, wasiokubali uponyoke, wasiokubali kukuachia.
I've come to change limits to your enemies everywhere they are. They must let go of you.
Tunatangaza hali ya hatari katika ulimwengu wa roho, lazima wakuachie.
I'm giving any kind of danger in the spiritual realm. They may let go of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema lazima waniachie.
That they must let go of me.
Yaani nataka uanze kuingia katika roho, wewe usikae kimwili.
I want you to go into the spiritual realm.
Leo tunapigana rohoni.
Must be spiritual.
Lazima ukae rohoni.
You must be spiritual.
Yaani ukisema leo lazima waniachie, anza kuona huko kijijini, huko Mbeya, huko Mwanza, huko Arusha wanaanza kukuachia, huko kanda ya Ziwa wanaanza kukuachia, maana wameshika haki sio ya kwao.
They must let go of me today. Even though you live in the village in Mbeya or Arusha, they must let go of me. Where I was born, they must let go of you.
Lazima wakuachie siku ya leo, by force, by fire, by power.
Because they have a destiny that are theirs. They must let go of you today. By force or by fire or by power.
Hallelujah. Sema Mfalme Uzia.
Say King Uzziah.
Kuna watu, they are very wicked people. They are so wicked.
Kuna watu waovu sana.
Huyu ni Uzia aliyetolewa ili Isaya wito wake ukafunguka. Alikuwa amekalia macho ya Isaya, alikuwa amekalia kipawa na karama.
He was seated on Isaiah to today.
Siku ya leo yote yule amekalia fursa yako lazima iachie, ili furaha iingie ndani yako, ili furaha iingie kwenye familia yako, ili furaha iingie kazini mwako.
Those who are seated on your opportunity, so the joy may come into you, that the joy may come into your family. May joy come into your job.
Lazima furaha irudi tena.
Today happiness might come.
Haleluya. Hebu tuangalie mtu mmoja anaitwa Herode.
You look at one person called Herod.
Yaani hawa ni watu ambao inabidi Mungu awatoe. Mimi sijui Uzia wako ni nani.
I don't know who is your Uzziah.
Sijui Herode wako ni nani.
I don't know who is your Uzziah.
Sijui Hemani wako ni nani.
I don't know who is your Haman.
Wote wana characters ambazo zinafanana.
All of them have similar behaviors.
Herode ni kipindi cha Yesu.
At the time of Jesus,
Ilibidi aondolewe ili Yesu apate kusimama.
he had to be uprooted so that Jesus might be uprooted.
Katika kitabu cha Matthew chapter 2, the book of Matthew chapter 2 verse 1 and 2. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili.
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Amen.
Yaani hawa ni watu wametumwa,
These people were sent.
wanamtafuta Yesu, lakini wakafika kwa mfalme,
They're looking for Jesus. But we go to the king.
wanauliza yuko wapi mfalme wa Wayahudi?
They're asking for the king of the Jews.
Yaani Yesu anaanza kuitwa mfalme akiwa mtoto.
When Jesus started to be called the king since he was a child,
Mpaka na Herode mwenyewe anashangaa. Anajua yeye peke yake ndiye mfalme, inakuwaje kuna mfalme mwingine?
he was wondering, he thought he was the only king. He's wondering who is another king.
Anaingiwa na wivu.
He got jealous.
Unajua kuna watoto wakizaliwa wanakuanga wanaona saa zote wanashikashika nyaya nini nyaya, wana connect, nasema huyu engineer.
There are children who are born. They start touching things.
Huyu engineer. Yaani unaweza ukaangalia zile characters ambazo tabia ambazo mtoto wako anazifanya nyumbani, ukasema huyu ana kitu fulani ndani yake.
There's some characters you can see in a child. You may see that this has something in him.
Unashangaa unaanza kumuita mtaani, engineer, engineer.
They started calling him names like engineers.
Au kama anapenda kuomba, shangaa mchungaji, mchungaji, mchungaji.
They started preaching, started calling him a pastor.
Kumbe kuna kina Herode ambao hawafurahii.
But the other people like Herod who were not happy.
Wakati Yesu amezaliwa, mamajusi wanamtafuta.
When Jesus was born, the Magi came.
Yuko wapi mfalme wa Wayahudi?
They were asking for the king of the Jews.
Wanamtambua Yesu ni mfalme hata akiwa mtoto mdogo.
Jesus was the king. Since he was a child, we went to King Herod.
Wanaenda kwa Herode, wanasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa?
They're asking for the king of the Jews who was born.
Mfalme anashangaa, kwani kuna mfalme?
The king wondered, who is this other king?
Mwingine, ila anajua yeye tu ni yeye tu peke yake.
And he thought he was the only king.
Sije ukashangaa unaita mtoto wako majina mazuri, utakuwa pilot.
You might wonder, call your child good names, and you wonder other people are happy.
Ukashangaa watu wanafurahia. Sio kwamba sio kila mtu anafurahi.
Not everyone is happy.
Sio kuona kila mtu anafurahi kuona mtoto wako anakuja namba 1 darasani, anapata A's wakati watoto wake wanapata 0.
Not everybody will be glad to see a child faring well in his studies, and his child is doing poor in his studies.
Sio kila mtu atafurahia kuona wewe na kazi nzuri kuliko watoto wake.
And you have a good job in his habits.
Sio kila mtu atafurahia kuona wewe unafanikiwa lakini yeye hafanikiwi.
Not every person will be happy to see you being successful, and he may not be successful.
Familia yako inafanya vizuri kuliko ya kwake. Sio kila mtu atafurahia.
Not every person will be happy.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni threat katika ufalme wa Herode.
So Jesus was a threat to the kingdom of Herod.
Alikuwa ni threat kwenye ufalme wa Herode.
Alikuwa tishio.
Herode anaingiwa na roho ya wivu.
Herod became jealous.
Hapendi kuona watu wengine wakiinuka zaidi yake.
He didn't want to see other people be uplifted more than him.
Pengine anataka watoto wake ndiye wawe wafalme, lakini anashangaa kuna mwingine ametokea katika mji ambao ndio mdogo sana, alafu na watu wachache.
He wanted, but there are other people in a very small place with few people.
Unashangaa rais anaibuka pale. Unashangaa katika Bethlehem kunatokeaje rais?
He went there, he found the
Mimi peke yangu hapa, tuko wengi, si ndio tutakuwa tuwe wafalme, ndio tutakuwa tuwe viongozi kwenye boma hii.
Bethlehem. How could there come another king? Here are lots of people. I'm supposed to be king. I'm supposed to be the leader of this place.
Sasa nikajiuliza, kwa nini Herode anamuonea Yesu wivu?
Now I ask myself, why did Herod be jealous of Jesus?
Nikajua ni kwa sababu ya masuala ya nyota.
I knew because of his star.
Somo ambalo baba yetu ametoka kufundisha kuhusu ndani ya nyumba moja.
Because it's because of what our Father has been teaching us.
Akasema the reason why kuna uchawi mwingi, watu kurogana, familia zimejaa mafarakano, ni kwa sababu ya vipawa, ni kwa sababu ya nyota.
There's a lot of sorcery. It's because of your talents, of your star.
Kwamba hakuna anayekubali kuona mtu mwingine akiinuka zaidi yake.
And other people who want to see other people be uplifted more than him.
Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Herode.
That's what will be Herod.
Pengine aliangalia katika ulimwengu wa roho akaona nyota ya Yesu akiangalia ni kali.
If you look into the spiritual realm,
Ingawaje yeye ni kiongozi, lakini akiangalia nyota ya Yesu imebeba uongozi wa dunia nzima, imebeba salvation of souls.
you saw that the star of Jesus was very bright. When you look at the star of Jesus, held salvation for the whole world.
Lakini yeye akijiangalia pengine ni kiongozi kwenye jimbo moja tu, ikawa ni threat kwake, ikawa ni threat kwenye ufalme wake.
What if he looks into himself, just in his own heart, it was a threat to him. Ilikuwa tishio kwenye ufalme wake.
Akaanza kumtafuta namna
He started looking for a way to kill Jesus.
ya kumuua Yesu. Lakini kama Mungu ameweka kusudi lake ndani yako,
But if God has put a purpose in you,
hakuna mtu anayeweza kukuondoa kabla ya wakati wa Mungu.
there's no one who can remove that purpose before God's time.
Haijalishi wanaweza wakakuchelewesha, lakini kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, hakuna atakayeweza kukuondoa kabla hujatimiza.
Doesn't matter they prolong it. But something what God has put in you, all the power He has put in you, no one can remove it before it has been fulfilled.
Lazima ndoto zako na maono yako yatimie.
Your purpose must be fulfilled.
Lazima Herode ang'oke ili kusudi la Mungu lipate kutimia.
They must be uprooted so that the purpose of God should be fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Herode akaamua kumtafuta Yesu
Say Herod. He decided to look for Jesus
kwa sababu ya nyota.
because of his star.
Kwa nini yeye ndiye hawe kiongozi? Kwa nini kwanza atokee huko Bethlehem huko?
Why should he be the leader? Why should leader come from Bethlehem?
Kwa nini yeye ndio ainuke?
Why should he be upright?
Kwa nini yeye ndiye asaidie familia yake?
Why should he help his family?
Kwa nini yeye ndiye tu watoto wake waolewe?
Why should his children be married?
Ndivyo ilikuwa maswali ya Herode, ndivyo ilivyo maswali ya maadui zako siku ya leo.
These were the questions of Herod. These are the questions asked by your enemies.
Wakikuona huko ng'ambo, huko Marekani, wanasema kwa nini wewe ndio uende Marekani?
They asked, so why should you be in America?
Kwa nini wewe ndio support jamii yako? Kwa nini wewe ndio wajengee?
Why should you build?
Inakuwa ni maswali ya kwa nini, kwa nini, kwa nini.
They ask themselves, why, why, and why?
Mwisho wa siku anaanza kupiga vita.
At the end of the day,
Kama hujui kuomba, unashangaa nyota inaondoka.
they start rebelling against you.
Unaanza kufilisika.
You start getting bankrupt.
Kama nyota iondoki, wanakumaliza. Nimekwambia maadui zako huwa hawacheki.
They finish you. They don't laugh.
They are those diabolic, wicked, yani satanic people.
What to oath?
Hawakuchekei kabisa. Huwezi.
They won't laugh at you at all.
Hawataki kuona mtu yote akiinuka.
They don't see anyone be uplifted.
Inampa shida Yesu kuitwa mfalme. Akaanza kutafuta njia ya siri ya namna ya kumwangamiza Yesu.
They started looking in secret, trying to destroy Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mamajusi waliona nyota ya Yesu iking'aa.
The Magi saw the star of Jesus shine.
Ilionekana mbali iking'aa.
It was seen from afar shining.
Kuna watu mkiwa na nyota kubwa
There are lots of people who have great stars.
zinavuta mataifa, zinavuta watu wazuri.
They attract nations. They attract good people.
Na ufalme wa giza unajua
But the devil's kingdom, no.
Kwamba wewe ukiwa na nyota kali huwa wanaona.
But if you have a bright star, they see.
Wengine wanapata miscarriage wakisema huyu mtoto ana nyota kubwa, wanashangaa mimba inatoka kwa sababu ameona huyu atakuwa ni threat kwenye ufalme.
If they get discouraged that this child has a great star, you get a miscarriage because this child will be a threat to the kingdom.
Au kama sivyo ukizaliwa inaondoka.
And when they see when he's after his born, they take it away.
Yaani hata ukiona mtu anasinzia nyota ilishaondoka, hayupo.
It's gone. It's gone.
Yaani ukiona mmoja anasinzia nyota ishaondoka.
The star is gone.
Herode alishamnyang'anya. Mwangalie jirani yako.
Tell your neighbor.
Mwambie leo inarudi leo.
Tell your neighbor it's going to be returned today.
Yaani ukiona mtu hata kanisani somo, mimi ningetamani hata mimi nikae nifundishwe. Yaani natamani mimi leo ndio ningekaa na mimi nifundishwe hili somo.
I desire myself to be taught this lesson today.
Ukiona mtu anasinzia tayari mizimu ishamchukua asisikie. Washafunga masikio na ufahamu.
If you see someone dozing, they already taking his hearing to you.
Ukiona analala muamshe. Haleluya. Mwambie we nyota inarudi leo.
Tell that person, your star is going to be returned today.
Lazima Herode akuachie. Haleluya.
That spirit must let go of you today.
Unaweza ukashangaa unaingia hapo unapigwa usingizi, unapigwa usingizi, hausikii chochote.
You may wonder you can come if you get great sleepiness.
Kumbe hilo somo limeletwa kwa ajili yako.
You don't hear anything. But this lesson was brought for you today.
Yesu anataka akufungue, anataka akurudishie nyota yako, anataka akurudishie furaha.
Jesus wants to deliver you to today. He wants to return your star today. He wants to return joy to you today.
Unashangaa ndio umepigwa usingizi.
You have attacked with sleepiness.
Mwambie jirani yako kaa macho.
Tell your neighbor, stay awake.
Kaa macho.
Stay awake.
Ndio unaona Herode akafanya nini? Akaanza kutafuta, akarudi tena kwa mamajusi.
Herod started searching.
Walipomuuliza yuko wapi mfalme aliyezaliwa?
When he was asked, where is the king was born?
Hebu soma mstari wa 7. Kwanza alitafuta information kwamba haya watu wanachokiongelea ni kweli. Unaweza ukashangaa kuna maombi mama yako aliomba kuhusu wewe, na ukashangaa Mungu anajibu yale maombi, kwamba unataka kuwa mtumishi, kwamba unataka kuwa mwanabiashara.
About you. You may wonder God has answered those prayers. You're supposed to be a servant of Lord, or must be a businessman.
Unashangaa yale maombi Mungu anajibu na analeta mtoto wa aina hiyo.
Those prayers God has answered, has brought in some kind of child.
Lakini unashangaa katika safari anabadilishiwa kama hauna ufahamu wa kirohoni.
But you wonder during the journey, they change him. In the spiritual realm, they change your star.
Unashangaa nyota inabadilishwa, unakuwa mtu mwingine tofauti.
You turn into a different kind of person.
Kwa hivyo Herode akaanza ku research information.
So Herod started searching for information.
Huyu mtu anayesema mfalme ni kweli?
This person they call king, is it true?
Kumbe kuna unabii ulitolewa madhabahu ya Omega kwamba kuna mama mmoja atazaa mtoto, atakuwa ni kiongozi, atakuwa ni mwanabiashara mkubwa, atakuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu.
But there's a prophecy that was given in the altar of Omega that will give birth to a child. He will be a leader. He will be a great business person. He will be a great servant of God.
Kama una ulinzi wa kutosha wa maombi, unashangaa kile kitu kinapeperushwa.
If you don't have great prayers in you, he will be tossed away.
Akatafuta information. Ukisoma pale mstari wa 4, Biblia inasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Starts looking for information.
Nao wakamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Yaani katika kijiji kwenu kutatoka mtawala, kutatoka mtu mkubwa ambaye atakuja kubadilisha historia ya hii familia.
You become a great person. You come to change the history of the family.
Wanaanza kufuatilia.
They start looking you, start researching you.
Ni unabii ambao ulitolewa na Isaya baada ya Uzia kuondoka.
Prophecy given by Isaiah after Isaiah leaving.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, mstari wa 7, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari ili mimi nami niende nimsujudie. Yaani anajaribu kupretend kwamba yuko pamoja na wao, kwamba ile habari imemfurahisha.
He started pretending that he's along with them.
Nataka nikwambie kitu kimoja, kuwa makini na maadui ambao wanapenda kujifanya kwako ni marafiki.
Let me tell you one thing. Be very careful with enemies who like to pretend they are your friends,
Unaweza kushangaa alikuwa ni adui kwenye familia, lakini kwa sababu amekushindwa rohoni, umemtumia fire ya kutosha, amekuachia.
but the enemy of your family, because they have defeated you spiritually.
Unashangaa anaanza kukutafuta kwa njia ya kimwili, anaanza kujipendekeza kwako, kumbe bado hajakamilisha.
You may wonder that they start looking for you physically through flesh, but they haven't completed.
Herode ana pretend kwamba sasa ameagree, amekubali kwamba kuna mfalme, lakini kumbe ana njia fiche, ana mpango uliofichika.
Herod was pretending he has agreed that there is a king, but he had other ways. He has other secret plans.
Baba yetu anasema kitu kimoja, kwamba wapende lakini usiwaamini.
Our father said one thing: love them but don't trust them.
Haleluya. Mwambie jirani yako, wapende lakini usiwaamini.
Tell your neighbor, love them but don't trust them.
Maana unaweza ukadhani ndio wamebadilika, kumbe wamekushindwa rohoni.
You might think that they have changed, but they have defeated you spiritually.
Umekuja wamekutana na moto wa madhabahu ya Omega, ukawapiga rohoni wakakuachia.
But the fire of the altar of Omega will defeat them in the spiritual name, and they held on to you.
Wanakualika nyumbani, njoo, unawapelekea na pesa unatoa huko, kumbe ndio wanachukua zile pesa wanakufunga.
And they give money, and they're taking your money.
And they're bounding you, looking for a way to get you through other ways.
Wanatafuta njia ya kukupata mwilini. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa sababu Yesu was anointed child, amekuja duniani, amebeba kusudi la Mungu, amebeba kuja kuleta salvation of souls mpaka na wewe na mimi.
That's how it has been. But because Jesus was an anointed child, he came to earth with the purpose of God. But to wokovu zetu.
Mission ya Yesu ilikuwa ni kubwa mno.
The mission of Jesus was very great.
Kuna watu Mungu akiangalia kitu ambacho ameweka ndani yako ni kikubwa mno, lazima akilinde, lazima akitetee yeye kama yeye.
There are great things when God looks at the purpose He's put in you is very great. He must protect them. He must defend them, him by himself.
Anajua maadui ambayo ni hatari kwenye maisha yako, anajua namna ya kuwaondoa ili kile kitu ambacho amekiweka ndani yako kipate kuwa cha baraka kwa mataifa.
He looks at the enemies that are in danger to your lives. He must uproot them himself so that the thing he has put in you so can be uplifted and be blessing to nations.
Nyota ya Yesu ilikuwa ni ya baraka ya mataifa, vizazi hata vizazi, mpaka wengine leo hawajazaliwa bado wanamsumbua.
It was a blessing to nations, to great generations, where other people were even born.
Wakizaliwa Yesu bado atahitaji nafsi zao aziokoe, vizazi na vizazi.
When Jesus was born, he had to save their souls, generation to generations.
Kuna watu wamebeba nyota ya kusaidia vizazi na vizazi, kwamba itakuwa ni endelevu.
I want you to start to help generation to generations.
Hata Mungu ikiapa na kukutoa hapa duniani, bado jina lako litabaki na legacy, kwa sababu kuna kitu ulifanya kwenye maisha ya watu.
And to be continuous in the earth. Because there's something that's been done in people's lives.
Ndio maana unashangaa ukiwa na kitu kikubwa, vita yako ni kubwa.
Let's just say if you have great thing, you have great things.
Kwa sababu Mungu akiangalia, hata shetani akiangalia, anaona huyu ni threat kwenye ufalme wangu.
Because when God sees and the devil looks at you and say, if I bring this person to my kingdom, you'll destroy my kingdom.
Huyu ataharibu ufalme wangu. Anaamua kupambana. Mstari wa 9, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia. Yaani bado nyota ya Yesu inang'aa.
When they saw the star of Jesus shining, when they see your star shining,
Yaani bado nyota yako inang'aa. Yaani kila unapoingia ukifanya vitu vinapata support.
when you do things to get support, when you go to meetings with great people, they're ready to listen to your ideas.
Ukienda kwenye vikao vya watu wakubwa bado wako tayari kusikiliza ideas zako. Ina maana nyota yako inang'aa mpaka unaanza kutafutwa na watu.
Your star is shining. They start being searched by people.
Unashangaa hii namba ya simu ameipataje?
They start asking, where have you gotten this phone number?
Kumbe nyota yako inang'aa.
But your star is shining.
Leo acha nyota ya mtu mmoja ianze kung'aa.
Today, when you watch that one person's star be shining, when you're living in darkness, it starts shining.
Nyota ambayo ilikuwa imepigwa giza ianze kung'aa, mataifa waanze kuiona.
All nations start seeing it.
Nyota yako iking'aa, unakuwa mtu mwenye furaha.
Your star will shine. You'll be a great person.
Maana nyota ikiondoka, huzuni inaingia, unafilisika, unarudi sufuri.
When your star goes, sorrow gets in you. You go back to zero.
Haleluya. Kwa hivyo wakaiona nyota ya Yesu tena.
You saw the star of Jesus.
Walikuwa wanaitafuta kwa bidii.
They were looking for it.
Mstari wa 10 anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Walipoiona nyota ya Yesu, walipoiona nyota ya watoto wako, walipoiona nyota yako wewe hapo, wakafurahi furaha mno, maana wanajua una kitu cha kuwasaidia.
When they saw the star of Jesus, the star of your child, when they see your star, they got overjoyed. They got something to help them.
Na nyota yako ikitambulika, watu wakikutafuta hawezi wakaja mikono mitupu.
When you are known, they start looking for you.
Biblia inasema wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
They got not come with empty hands.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nyota ilipoonekana,
When the star was seen,
wakamletea Yesu zawadi.
they gave him gifts.
Nyota yako iking'aa, fursa zinafunguka.
When your star shines, opportunities will be opened up.
Watu wazuri wanakutafuta.
Start people looking for you.
Kama biashara ilikuwa inaenda inaanza kuenda, unashangaa watu wanaanza kutafuta, wanaanza kutafuta ulichobeba ndani yako, maana ni cha kusaidia watu wengine.
And when the people start looking for you, they start looking for what you have carried in you, because they start helping other people.
Lakini Herode akaanza kutafuta namna ya kumuondoa Yesu.
But Herod started searching as well how to get rid of Jesus.
You can imagine, nyota ya Yesu inaonekana na watu wa mbali, mamajusi wa mbali.
The star of Jesus was seen by other people far away.
Na pengine hata Herode alikuwa amekaa pale hajaipata watu wa mbali, hata pengine wakamletea zawadi.
He started bringing gifts to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu nyota zao zinahitaji kung'aa siku ya leo.
There are people whose stars have to shine today.
Mstari wa 10 unasemaje? Walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaanguka wakamsujudia. Lakini Herode yeye hakuishia hapo, aliishia pia kwenda kumtafuta Yesu kumwangamiza. Lakini Mungu akafanya njia
That God made a way
ya kumkwepesha Yesu. Na ukisoma mstari wa 13 Biblia inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
to rescue Jesus.
Yaani unaona Yesu alianza kutafuta kumwangamiza akiwa mdogo.
Jesus was being searched for to be destroyed since he was a child.
Kama hawakuweza kukuangamiza ukiwa mdogo, hata leo hawataweza.
If they couldn't destroy since he was a child, even now they won't be able.
Kama hawakuweza kukua ukiwa tumboni mwa mama yako, hata leo hawataweza.
If they couldn't hurt you when you were in the womb of your mother, today they won't be able.
Kama walishindwa kukua wakati unasoma, hata leo hawataweza.
If they couldn't kill you when you were studying, even today they won't be able.
Wataangamia wao.
They will be destroyed themselves.
Haleluya. Kila anayepanga kukuangamiza, anayepanga kukutoa kabla ya majira ya Mungu, ataondoka yeye.
Whoever plan to destroy you, or this plan to remove you before the purpose of God, himself will be destroyed.
Haleluya. Hawezi ukakufa. Haleluya.
He won't die.
Lazima kusudi la Mungu litimie.
The purpose of God must be fulfilled.
Haleluya. Mungu alipoona kwamba Herode anataka kumuondoa Yesu, ikabidi Herode ang'olewe.
When Jesus saw that
Haleluya.
Herod had to be removed so that Jesus had to go into his ministry.
Ili Yesu apate kuingia kwenye huduma yake. Ni sawa hata alipoingia kwenye huduma alikuwa na vita.
His ministry had,
Unaweza ukaa huko kwenye huduma ushaingia, lakini una vita ya huduma kwa ajili ya kuenda other levels.
you might have a ministry that's being attacked time to time.
Hapa tunaongelea vita ambayo kuna mtu amekaa kwenye mlango kwamba unataka utoke, anasema huyu hawezi akatoka, aendelee tu kukaa chini yetu.
You want to go out of the door. You want to go out of the door. You want to see to the others.
Hawaruhusu ponyoke kirahisi.
They won't allow you to go easily.
Maana wanajua ukiponyoka unakuwa threat kwenye ufalme wao.
You'll be a threat to their kingdom.
Hao ndio watu naongelea, maadui sugu ambao huwezi ukaruhusu, lakini ukishaponyoka ni sawa utakutana na vita vingine, lakini vile havitakiwi kukushinda, sababu unatakiwa uvishinde ili uendelee kuprogress.
These are the kind of people I'm talking about. If they just let you go, you don't have to let go of it.
Hata Yesu alipoingia kwenye huduma yake alikutana na kina Mafarisayo, wakaanza kuattack huduma yake.
Even when Jesus has gone into his ministry, he went to the Pharisees
Hakuishia pale, aliendelea mbele, maana alikuwa tayari kusudi lishaachiliwa.
who tried to, because the purpose was let go.
Lakini kuna wale ambao hawaruhusu kusudi la Mungu lifanye kazi ndani yako.
When you want to allow the purpose of God to work in you,
Hao ndio tunaongelea siku ya leo, ambayo ilibidi Mungu ashughulike na wao yeye kama yeye.
that's what I'm going to do here today. You want God to deal with them as himself.
Uko tayari Mungu ashughulike nao siku ya leo?
Are you ready for God to deal with them today?
Umechoka?
Are you tired?
Kuna wakati unahitaji kusema enough is enough. Mwambie Mungu, kama unaona kuna mtu amesimama mbele yangu, yaani kuna maombi fulani unahitaji kufanya, unamwambia Mungu, kama unaona huyu aliyesimama mbele yangu atazuia ulichokiweka ndani yangu kisifike, ninaomba umuondoe ili nifanye mapenzi ya Baba yangu.
Tell God that if you see someone that's standing in front of me, something that you want to do, tell God that if you see this person standing in front of me is blocking something that's in me, is not be there, please remove him. So I got the love of my Father.
Kuna wakati unahitaji kuzungumza na Mungu,
There's a time you have to speak with God.
na wengine mnawajua kwa majina kwamba huyu ndiye anatuzuia, huyu akiondoka tu sisi tunapenya kwenye familia, watu wanaacha kunywa pombe kwenye familia, ndio watu wanaanza kuolewa.
Other people know them by name. This person is blocking me. When this person is taken away, I must build families. This person left down.
Kuna mtu ambaye unafahamu kabisa kijijini, nasema huyu akiondoka huyu, sisi tushatoka.
There's one person you know. If God removes this person
Siku ya leo huyu aliyekalia furaha yako
today, anyone who is holding on to your joy must be removed.
lazima aondoke, lazima aondoke.
Must be removed.
Kama Mungu alimuondoa Herode, tunahitaji kupatana hapa.
Just like God removed Herod.
Biblia inasema hivi, wawili watatu watakapopatana kwa jambo lolote hapa duniani, watatendewa na Baba yangu aliye mbinguni.
The two of you are gathered together within my name, they'll be one with my Father in heaven.
Ukinikubalia tukapatana kwamba hao waliokalia kusudi la Mungu, unashangaa umefika miaka 40 hauna chochote cha kuonyesha, miaka 50 hauna chochote cha kuonyesha.
You have nothing to show.
Ina maana kuna mtu amekalia.
There's one person.
Nataka nikwambie, huyo akiondoka utashangaa ndani ya mwaka, ndani ya miezi, unashangaa maisha yanabadilika tena.
Let me tell you that today, when that person is dropped, your life will be changed.
Unashangaa furaha inaingia kwenye familia.
Joy has come into your family.
Kuna watu Mungu anahitaji kudina wao yeye kama yeye.
There's some people God has to deal with them by himself.
Unakubali tupatane siku ya leo? Unakubali tupatane?
Yes.
Tushughulike na wao, tuwang'oe.
Deal with them.
Baba alisema wafe kiroho, mtu ni roho, wafe kiroho na kimwili pia.
Yes. In physical,
Wangapi wataka wafe kiroho? Kimwili tu. Kiroho na kimwili.
spiritual, and physical.
Haleluya. Ikabidi Herode aondoke ili Yesu apate kuingia kwenye nafasi yake.
Herod had to be removed so that Jesus could get into his position.
Usoma mstari wa 19 na uone kwamba Herode alikuwa anataka kuua watoto wote. Yaani alitafuta njia ya kumpata Yesu, akaamua kuua watoto wote, vijana wote.
He decided to kill all the children.
Yeye anafanya damage kwenye familia, anaua kila mtu, anachinja kila mtu.
He killed all the children.
Kuna familia zimejaa mauti. Maana ukishangaa kwenye familia ni wote mna nyota kubwa, watu wanauliwa tu bila huruma yoyote.
All families are filled with sorrow. People are being killed
Watu wanakufa tu, hakuna ambaye anaachieve chochote.
without any kind of mercy. People are being killed.
Ni maisha ya mateso na umasikini. Kumbe kuna mtu amekaa mahali anamaliza familia, anamaliza boma.
Life of misery. But there's someone sitting somewhere who's making you finishing your families.
Kina Herode ni watu wenye roho za ukatili. Hawakubali wewe ufurahi hata siku moja.
They want to let you be happy.
Lakini mstari wa 19 Biblia inasema hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Wamekufa waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto, waliokuwa wanatafuta nyota. Ni maadui wakubwa.
They're looking for the star.
Pengine Mary na Yusufu hawangeweza kupambana na wao.
Great prophets, Mary and Joseph, they weren't able to fight against them.
Ilibidi hii vita aingilie kati Mungu. Ilibidi vita ya Yesu iwe ni ya Mungu mwenyewe,
The war of Jesus had to be of God himself,
ili Yesu apate kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani.
so that Jesus might fulfill the love of God on earth.
Wakaambiwa Herode amekufa, sasa you can go and reign.
When they thought Herod has died, kwenda ukatawala.
Baba alitupa mfano, alitoa ushuhuda wa mtu ambaye kwa anafanyiwa maombi hapa hapa.
I'm giving a testimony who was praying for her here.
Hiyo ikashangaa wakati alijua ni fulani. Unajua tunaposema tunapiga, kweli tunapiga katika ulimwengu wa roho.
We are fighting in this person in the spiritual realm.
Tukapiga mpaka bibi akaondoka kijijini, akaondoka, yani akakata roho kabisa.
In the village, the people, they left away.
Mimi sisemi uende ukawachinje vita yetu ni katika roho. Haleluya.
Our war is in the spiritual realm.
Vita yetu ni katika roho, tunapigana rohoni.
In the spiritual realm.
Na maneno yako yanakuwa yana nguvu.
Spiritually.
Hizi siku alikuwa anapigana kimwili, lakini sasa tunaruhusiwa kupigana kiroho.
These battles are spiritual battles.
Haleluya. Na unashangaa ukiomba mambo yanafanyika. Mwingine alikuwa anafunguliwa hapa, mtu ameng'ang'ania nyota ya mtu anasema siachii.
A person is holding on to your star.
Kwa nini huyu ndiye atajirike? Siachii. Piga piga, akavunjika mguu.
He didn't want to let go of a star.
Anasema mmenivunja mguu wangu.
You have destroyed my legs.
Mmenivunja mguu.
You have broken my legs.
Niko tayari kurudisha. Yaani mpaka wapigwe wavunjike ndio huwa wanaachilia.
After you have broken the leg, that's when they let go.
Yaani kuna watu wana roho za ukatili, wanajua nyota sio ya kwao, wameishikilia, wanakutesa, wanakufilisisha, lakini bado ukiomba hawataki kuachia.
There are people who are wicked. They know that's not their stars, but they hold on to them. They're holding on to them. They don't want to let go.
Yaani wanasema kwa nini huyu ainuke?
Why are they this person?
Kwa nini huyu abarikiwe?
Why should this person be uplifted?
Hao ndio tunahitaji kushughulika nao siku ya leo, ili wakubali kuachia furaha yako.
Why should this person be blessed? Today we're going to fight against this kind of people. They must let go of your joy.
Haleluya. Yaani kuna mahali ukijiangalia unaona kabisa umekwama. Kuna watu ambao ni ving'ang'anizi, yani ving'ang'anizi.
There are people who know how to hold on to.
Yaani hata wapigeje hawasikii.
They don't listen.
Hao ndio wakushughulika nao.
They're not going to deal with them.
Atomic bomb prayers, ili wajue kwamba Mungu yupo.
So they can know that God is there.
Maana wao wako kwamba acha tuone kama huyo Yesu wako atakusaidia.
Let them know that Jesus will help you.
Lakini ukianza kuwa unashangaa wanatetemeka, hata kutaja jina la Yesu hawawezi wakataja. Wanatetemeka.
They shiver.
Kwa sababu jina la Yesu lina nguvu.
Because the name of Jesus is powerful.
Mapepo yanajua, mashetani yanajua, mpaka yanatetemeka.
Even the devil knows and they shiver.
Mimi nashangaa wewe unaitajanga kwa mazoea tu Yesu, Yesu. Hilo jina lina nguvu sana.
That name is very powerful.
Na shetani anajua mpaka anatetemeka.
Even the devil shivers and scared.
Tena kwambia usitaje hilo jina kabisa. Hilo jina usitaje kabisa.
Don't mention that name at all.
Mpaka wanafunga masikio sababu linatetemesha. Ni kama radi kwao.
Because it's scary.
Leo tunawatumia radi katika ulimwengu wa roho.
Today we're going to use the lightning of the spiritual realm.
Utashangaa simu zinaingia. Haleluya.
Amen.
Tunaangalia habari ya Haman, ambaye hapa ndio kuna main sermon ya leo kuhusu Haman.
We're looking at the word of Herman. About the main sermon of today, about Haman,
Haman ambaye alikuwa ni adui wa Wayahudi, alikuwa ni adui wa Esther na Mordekai na Wayahudi wote.
who was the enemy of the Jews and all the Jews,
Alitaka kuangamiza kizazi cha Wayahudi chote.
or the entire generation of the Jews.
Kwa sababu gani? Mordekai alikuwa na shida Haman alikuwa na shida na Mordekai.
And the problem with the Mordecai,
Baada ya Haman kupandishwa cheo, watu walikuwa wanapita, wanamuinamia, wanamsujudia.
they had to be uplifted.
Lakini Mordekai alikuwa hafanyi hivyo.
They are bowing down, they were worshiping. He He wasn't doing so.
Kwa sababu alikuwa anatambua atakuwa tumuinamie Mungu tu peke yake.
Because he had to only worship the upright God.
Natakiwa tusujudu mbele za Mungu. Kwa hivyo ile ikawa ni shida kwa Haman, kwa sababu yeye alikuwa anapenda kupata sifa kutoka kwa wanadamu, achukue sifa za Mungu ziwe za kwake.
That became a problem to Haman because he liked to be praised from other men. He liked to take praise of God to be his.
Kwa hivyo akaamua kulipisha Mordekai.
So it was job from the God.
Na sio tu Mordekai, akaamua kuangamiza kizazi chote cha Wayahudi.
Not God, Mordecai. He tried to destroy all the entire generation of the Jews.
Lakini akasahau kitu kimoja, kwamba Wayahudi they were chosen generation, walikuwa ni wanadhiri wa Bwana.
But he forgot about one thing, that the Jews were the chosen generation.
Kuna mtu ambaye angependa sana wewe umheshimu, muinamie, usujudu mbele zake.
There's a person who would like for you to worship him.
Unashangaa yeye ndiye threat kwenye familia.
He's great in the family.
Hata unashangaa ukashangaa ni ndugu wa mbali, lakini utadhani yeye ndiye mwenye nyumba pale, yeye ndiye mwenye huo ukoo.
But he is the landlord. He's the leader of the clan.
Yaani akija nyumbani kwako anachokisema mpikie, mnampikia.
When they come into your house, if they say, cook for him a certain meal, you cook.
Yaani anawatawala.
He owns all of you. He leads all of you.
Tena akipata ni mama mjane, unaweza kushangaa ni ndugu wa mbali wa baba huko, yani wa ukoo wa mbali, lakini kila siku yuko hapo anataka apikiwe.
And if she's a widow, it's an instant, but every day she's there. She wants to be cooked for.
Anajua mimi ndio baba wa hii nyumba. Yaani anatawala familia, mnakuwa mnaishi kwa hofu.
She wants to rule over the house. She wants to rule over the family. And you live in fear.
Ndivyo ilikuwa tabia ya Haman, kwa sababu alikuwa karibu na mfalme.
That's the behavior of Haman. He was close to the king.
Alitaka na pia na raia wote wasujudu mbele zake, kwa sababu alikuwa anatumia cover ya mfalme.
He wanted all the people to worship him because he was the cover of the king.
Kwa hivyo Mordekai akawa wa tofauti.
Mordecai became different.
Unajua kuna wakati unahitaji kuwa mtu wa tofauti.
There's a time you have to be different.
Hauhitaji kukopi kile kitu unaona wenzako wanafanya.
You don't have to copy what other people are doing.
Kuna vitu vingine unahitaji usimame wewe na kama wewe, yani uwe na your own stand.
There's some things you have to stand on your own.
Kwamba nikisema ni hiki ni hiki na siyumbishwi.
If I say this, it's this.
Hata kama kuna pesa inatolewa sitikisiki, ni hiki na ni hiki.
I will not be troubled. If it's this, it's this.
Your own stand. Ndivyo alivyokuwa Mordekai. Alikuwa haogopi kwamba uko karibu na mfalme.
He was fearful of the king.
Madam, I'm doing what is right. Sihitaji kukuogopa.
He didn't have to fear.
Ila kuna watu wakitishiwa kidogo
But the people just,
wanaogopa. Zamani tukiwa wadogo tulikuwa tunaona polisi wakija nyumbani lazima upige saluti.
they get afraid. When the police come home, you must give a salute.
Usipopiga saluti watakuua. Kwa hivyo tulikuwa tukiona polisi wakija nyumbani tunapiga saluti.
When the police comes at home, you must salute them.
Kumbe hata polisi hawana shida yoyote.
But they don't have any kind of problem with you.
Pengine na wewe ulifanya kitu kama hiyo. Kwa hiyo tunaogopa polisi.
We are normally afraid of the police.
Yaani wakija unakimbia ukaingia ndani chini ya kitanda.
We even go beneath our beds because we think we're in danger.
Sababu ukiona umeona danger. Inaitwa fear of unknown. Yaani unawaogopa. Ndivyo waliokuwa hawa watu walikuwa na sujudu mbele ya Mordekai.
That's how these people were.
Kwa sababu anatumia cheo cha mfalme, ananyanyasa watu wengine
Because he's using the position of the king to torture other people
ili wasujudu mbele zake, ili wamuinamie.
so they can bow down to him.
Katika kitabu cha Esther sura ya 3 pale mstari wa 8, tusome hapo. Esther sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9.
Esta sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa, walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema, na iandikwe kwamba waangamizwe.
Waangamizwe,
Nami nitalipa talanta 10,000
nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao.
za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme.
Unaona, yani baada ya kuona amepishana na Mordekai, kwamba Mordekai amekataa kumtii.
That he had refused to obey him.
Usoma pale sura ya 3 utapata habari hiyo. Sura ya 3 mstari wa 2. Biblia inasema, nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Haman, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Haman ili kuona kana kwamba Ili kuona kama mambo yake Mordekai atasimama, kwamba atasimamishwa, maana alikuwa amewaambia kuwa yeye ni Myahudi. Hata Haman alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana, akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Yaani akaamua kupunish mpaka na kabila yake, kwa sababu amekataa kuinama, amekataa kumsujudia, amekataa kufuata mila zao. Lakini wale wa kujipendekeza wanajipendekeza kweli kweli, alafu nashangaa wao ndio wananyanyaswa kweli kweli. Yaani bora ukatae kukubaliana na wao,
You better refuse to join them.
lakini uwe na stand yako na upate heshima yako, kuliko kuwa join
But you better be upon your stand and you have your respect.
unakuwa mtumwa, unakuwa hauna say,
You become a slaver.
unakuwa huna cha kusema.
You have nothing to say.
Inanikumbusha habari moja ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa na mshirika. Sasa yule mshirika alikuwa wa kawaida tu, yani sijua kuna watu wanaweza kaja tu amevaa tu kawaida, ukawadharau kadhani hawa hamna kitu, kumbe wako vizuri kihela. Kwa hivyo yule mchungaji ana kikanisa kidogo, ukiingia kwenye ofisi yake haina nafasi. Kwa hiyo yule mshirika wake ndiye alikuwa amehamia kwenye ile kanisa, akaja akawa anamwambia, sasa mchungaji, nimeona hapa kanisani kwako nataka niondoke kwa sababu kanisa lako ni ndogo sana, tunabanana sana. Hata ukiangalia ofisi yako, yani it's not spacious, so I'm not free, I need to leave. Akamwambia, lakini si unaona tunazidi kuchanga changa ili pesa zikitosha, tupate kunini, tupate kutanua kanisa. Akasema, lakini ndio hivyo, nataka kuondoka. Akasema usiondoke, acha tuendelee kuomba. Yule baba akamwambia hivi, ukitaka mimi nina plan. Na ile plan niko nayo nataka unifanye niwe askofu mkuu. Alafu ukinifanya nikawa askofu, ikiwa askofu mkuu mimi nitatoa dola, sijui nitaja dola ngapi, sijui dola milioni ngapi. Kaambia nitatoa dola kadhaa, alafu tutajenga hii kanisa kwa muda wa mwezi mmoja. Mchungaji akaangalia na shida zote ambazo ako nazo, tafanyaje? Kwamba masharti ni kwamba unifanye niwe askofu, niwe juu yako, alafu nitachanga hela za kutosha. Kaambia, unasemaje mchungaji? Sasa akasema, lakini si unaona sasa tunazidi kujikusanya tujenge. Sema, wewe unasemaje? Hela hii hapa, cheki nikuandikie, wewe kubali, unifanye askofu, unipake mafuta, tena unitangaze mbele ya kanisa, alafu sasa nakuwekea hela kwenye account. Na utashangaa tunajenga kanisa kubwa sana. Ukawa mtihani kwa mchungaji. Ikabidi arudi nyumbani akaongea na mke wake. Akamwambia, jamani kuna 1 2 3. Mke wake akampa maneno mazuri ya kumtia moyo kwamba tulisema hii huduma haitakuwa ni huduma ya pesa. Tunahudumia watu wote, iwe ni matajiri, iwe ni masikini, wote watakuwa equal. Akarudi tena, yule baba akaja tena siku ya pili, akasema, umefanya maamuzi, unaonaje sasa? Hela iko hapa, nikupe, tubadilishe historia yako ibadilike. Mchungaji akaingia rohoni, akaomba. Alipoomba akamwambia, sasa sikiliza, wewe na pesa yako hatuhitaji. Sisi kanisa letu litajengwa na washirika, na hatuwezi tukakufanya kuwa kiongozi kwa sababu una pesa. Kwa hivyo kama ukishindwa kukaa, wewe nenda, Bwana atainua watu kwa ajili ya kujenga kazi yake. Yule baba akaondoka. Alipoondoka akarudi tena, akakaa, akamwambia mchungaji, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Maana tumeangalia makanisa mengi tumeenda, mchungaji akishajua tu tuna pesa, anatupa madaraja ya juu, anatupa madaraja ya juu kwa sababu tuna pesa. Lakini wewe unamwabudu Mungu aliye kweli. Akamwambia, sasa kanisa tutajenga, kanisa tutajenga hata bila kunipa uongozi wowote, na mimi na familia yangu tutasali hapa. Naona watu walivyo.
Kwa hivyo kuna watu wananunuliwa na Haman.
The people are bought by Haman.
Haman anawatishia kwamba mimi niko karibu na kiongozi, kwa hivyo lazima mnisujudie.
Haman threatened them, so I can be near to a leader.
Unakuwa mtumwa.
You must bow down to me.
You can imagine yule mchungaji angekubali, angekuwa mtumwa wa huyo baba.
You become a slave to him. Imagine that person be slave to that man.
Angekuwa yeye ndiye anatoa maamuzi yote.
He was the one giving all decisions.
Na ndio maana baba yetu anakuanga mkali sana. Anabeba watu wote equal. Iwe una pesa au hauna, wote tuko sawa.
Wanted all everyone to be equals.
Haleluya. Wote tuko sawa. Ukisema kumuona utamuona bure.
We are all the same.
Haleluya.
To see him, you'll see him for free.
Haijalishi una pesa au hauna, atakuona tu.
It doesn't matter if you have money or not, you'll see him.
Maana tumepewa bure.
Because we have given for free.
Tunatakiwa tutoe bure.
We have to give for free.
Lakini nini kinachoendelea?
But what's going on?
Pesa imetawala.
Money has conquered.
Injili imenunuliwa kwa pesa.
Gospel is bought by money.
Nguvu ya Mungu imepotea kwa sababu ya fedha.
The power of God has gone away.
Watu wanauza vipawa, wanauza karama ambazo wamepokea bure.
People are selling talents,
Tumepokea bure, tunatakiwa kutoa bure.
receiving for free. We're giving for free, you have to give for free.
Kwa hivyo Esther, Haman akamkuta. Akaanza kuwatishia, akaamua hapa namaliza jamii yote ya Wayahudi.
He started threatening them.
Kwa sababu huyu hakubali kusujudu mbele zangu, lazima nimalize yeye.
Because this person has refused to bow down to me.
Na kwa sababu nishajua ni Myahudi, najua hapa kuna Wayahudi, hapa kuna Wahaya, lazima wote tushughulike na wao.
I must finish him. I'm a Jews. And he found out that there are Jews here. I must deal with all of them.
Akapeleka kesi kwa mfalme, kesi ya kusingizia, akawasingizia.
He gave them a case. He accused them.
Pengine kuna watu mnaishi maisha ya kusingiziwa.
The other people are living a life of being accused.
Kuna watu wamewekewa roho za kusingiziwa.
The other people are given spirits of being accused.
Hata watu wengi ambao utapata mpo gerezani ni kwa sababu wengine walisingiziwa vitu ambavyo hawajajifanya.
And people in jail. And the other people are being accused of things they haven't done.
Ukaambiwa uliiba, kumbe haukuiba.
But you told you had stolen, but you had stolen.
Ukaambiwa ulibaka, kumbe haukufanya hivyo. Kumbe kuna roho ya Haman imejificha nyuma ambayo inatafuta kumaliza familia yenu.
But you told you but didn't do that one. The spirit of Haman was hidden in you. That's looking to finish your family.
Leo roho ya Haman lazima iachie familia yenu.
That spirit of Haman, you may let go of your family.
Kuna watu wanaishi maisha ya kusingiziwa.
The people living lives of being accused.
Unashangaa kesi haziishi. Kama sio kwa mama ni kwa baba.
Cases don't cease to be over.
Isiporuka hapo inaenda kwa watoto.
It doesn't leave there, go to the children. It doesn't leave the children, go to the parents.
Anatafuta mtu wa ukoo anasingiziwa.
The whole clan gets accused.
Mnatengenezewa kesi. Leo kila kesi sio kuwa na halali tunaifuta kwa damu ya Yesu.
Any case that not be accused, we release them in the name of Jesus.
Kama kuna kesi umewekelewa au ndugu yako au jamii yako ambayo ni ya kusingiziwa, kupitia damu ya Yesu tunaiondoa hiyo kesi na familia yako ipate kuwa huru.
If you have a case to be accused, or relative, or any kind of being accused, in the blood of Jesus, remove that case, and your family be set free.
Kunaona Haman akaenda akashtaki.
Haman went to accuse because he was close to the king.
Na kwa sababu alikuwa karibu na mfalme, mfalme akakubali.
The king accepted.
Akakubali Wayahudi wauliwe.
He accepted the Jews be killed.
Akakubali kuona Mordekai anatundikwa kwenye mti.
He accepted to see Mordecai to be hanged on the tree.
Wakaingia kwenye maombi.
They went into prayer.
Mwambie jirani yako maombi.
Tell your neighbor prayer.
Mwambie maombi ndiyo silaha.
Tell your neighbor prayer is a weapon.
Maombi ndiyo silaha.
Prayer is the weapon.
Wakaamua kumtafuta Mungu.
They decided to look for God.
Wakaamua kufunga na kuomba siku tatu.
They decided to fast and pray for 3 days.
You can imagine mtu anataka kuharibu jamii ya Wayahudi.
To destroy the community of Jews, the chosen nation,
It's a chosen nation ambako Yesu alitokea kwa ajili yao.
where Jesus came from.
Kwa hiyo walipoamua kuomba, ukiangalia mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba yani Haman alikuwa yuko ready kutoa pesa, yani pesa anazo. Yani kuna watu kwenye familia wakijua wana pesa wananyanyasa kila mtu kwenye ukoo.
Those people in the family, they know if they have money.
Yani wakijiona wao ndio wana pesa wamebarikiwa. Alafu sasa ukashangaa hizo pesa wanazotumia sio za kwao, wamedhulumu watu, wamezichukua.
If they know they have money, they start using that money that's not theirs.
Lakini kwa sababu wewe haujui unashangaa wanawanyanyasa, mnaishi kama watumwa.
They start taking from people. But because you're being tortured.
Hata usishangae anatumia nyota yako alafu anakunyanyasa wewe na familia yako.
They're using your star. And then they're torturing you, you and your family.
They brag, they brutal people. Ndivyo ilikuwa kwa Haman. Yuko tayari kutoa pesa kwa ajili ya kunyanyasa Mordekai.
That's how Haman was. He was willing to give money
Na sio Mordekai, na ukoo wake wote.
so that all the Jews be captured.
Pengine una mtu kama huyo kwenye familia yenu. Leo lazima ang'olewe. Na kama kuna cha kwako ameshika lazima akirudishe.
That person must be uprooted from your family today.
Yuko tayari kutoa pesa.
He's ready to give money.
Yuko tayari kwenda kwa waganga kukutesa, kukufilisisha, kukutumia magonjwa.
He's ready to go see witchcrafts, to use diseases.
Akiwa na pesa na kila kitu, anajua waganga wote wa mkoani.
When he uses money, he's ready to go to witchcrafts,
Takwambia na mganga huku, na mganga mkoa huu, na mganga mkoa huu. Yani anakutishia na waganga.
different kind of witchcrafts.
and sorcerers.
Lakini yupo mganga wa waganga ambaye ni Yesu Kristo, ambaye amekufa kwa ajili yako, amekuja kurudisha kilichopotea siku ya leo.
There's the King of Kings, who is Jesus Christ, has come to return what is lost today.
Wasikutishie na sadaka zao za uganga, maana walichoiba ambacho sio cha kwao lazima siku ya leo wakirudishe.
Believe those who are threatening you with their sorcery. Today, they're going to return it.
Wametoa na sadaka kukufunga. Leo kama kuna sadaka yoyote iliyotolewa kwa mganga kufunga maisha yako, hiyo sadaka leo inavunjika.
If there's any kind of offering that was given to sorcerers to bind your family, it's going to be destroyed.
Sadaka yoyote ambao wametoa ili kufunga maisha yako,
Any kind of offering they've given to bind your life,
ili kufunga, kukandamiza maisha yako.
to destroy your life.
Unajua kutoa pesa sio tu kwa sababu wana mapolisi wanaweza wakakuwekea kesi ukawekwa ndani, lakini wengi wanatoa pesa zao kwa waganga ili kuharibu maisha ya watu, ili kuharibu maisha yako.
A lot of people give out money to sorcerers to destroy other people's lives.
Wanatoa sadaka huko.
They give out sacrifices.
Kuna watu wengi mmetolewa sadaka kwa waganga ili maisha yapate kufungwa.
A lot of people be sacrificed to sorcerers so they can destroy your lives.
Siku ya leo, mchana wa leo, yeyote yule ambaye anakuendea kwa mganga na mganga mwenyewe
This day today, any kind of person will be taken to any sorcerer, and the sorcerer
leo wanaangamizwa.
today will be destroyed.
Yote yule anakuendea kwa mganga kufunga maisha yako, kutesa maisha yako,
Any person has gone to a sorcerer to bind your life, to torture your life.
yeyote yule anakuendea kwa mganga na mganga mwenyewe,
Any kind of person has gone to see a sorcerer and the sorcerer,
maana lazima wote waondoke ili upate kunawiri.
they must go.
Kuna mtu kazi yake tu ni kukuendea kwa mganga.
There's one person whose work is just to go to the sorcerer.
Ana picha yako, ana nguo zako, ana picha za watoto.
They have your picture, they have your clothes, picture of your children.
Yaani yeye biashara yake ni kukuendea tu kwa mganga. Yaani furaha yake ni kukuendea tu kwa mganga.
Their job is just to go to sorcerers, to take your stuff to sorcerers.
Furaha yake ni kuona wewe unalia, unahuzunika.
His joy is going to see you in tears.
Hata ukisema unamtumia pesa umsaidie, ukasema jamani, ngoja nisaidie huyu mtu kwenye ukoo wetu, unadhani umemsaidia, anapeleka bado kwa mganga, anakufunga.
Even if you said use money to help them, any person in your clan to help you, they'll still take it to the sorcerers. They bind you.
Leo ni siku yao.
Today is their day.
Yote yule aliyetolewa sadaka kwa mganga, hiyo sadaka leo tuna nullify kwa damu ya Yesu.
Any person will be sacrificed to the sorcerer. We nullify that by the blood of Jesus.
Kama kuna mtu ametolea watoto wako sadaka, ipo damu ya Yesu inaenda kunullify hizo sadaka zao.
Anyone to take in a sacrifice, there's the blood of Jesus going to destroy the sacrifices.
Na kila ambaye alikuwa anakuendea kwa mganga, leo iwe ni siku yake ya mwisho.
Anyone has been going to sorcerers for you. Today is the last day.
Haleluya. Tunatuma hofu ndani yake. Kila akiwaza kukuendea kwa mganga, hofu inamuingia.
We put fear in them. Any person be going to sorcerers.
Kila akiwaza kukuendea kwa mganga, anapatana na tetemeko.
We go in there.
Lazima tuweke ukuta katika ulimwengu wa roho.
We build a wall in spiritual realm.
Unajua kuna mtu mmoja alituma ushuhuda wake.
That's one person here. I heard this testimony.
Akasema alimtumia sijui ni step mother, akatuma hela ya kumsaidia. Yule mama akaipeleka kwa mganga.
Take it to the witchcraft.
Kilichomtokea, akalazwa hospitali, damu zinamtoka.
What happened? She was hospitalized, bleeding.
Akapigiwa simu, akaambiwa jamani, fulani anataka kukuomba msamaha kwa sababu kuna hela ulimtumia akapeleka kwa mganga.
Was one person wants to beg for forgiveness from you because you went to witchcraft from you.
Wanakaa vikao na kupangia mabaya.
The Satan gathering to plan bad upon you.
Acha siku ya leo Bwana aanze kushughulika na wao.
Today the Lord will deal with them.
Kuna watu unawasaidia kwa nia nzuri, kumbe ndani yao wamebeba nia mbaya.
There are people who have helped in good faith, but in them they have bad faith.
Unawatumia pesa kuwasaidia, kumbe wao wanawaza kwenda kukufunga.
You have used money to help them, but they go to bind you.
Kama wanavyowaza kukufunga, acha wao ndio wafungwe.
For them to be binded, let them be bounded in there.
Mabaya yote aliyokuwa anakupangia yawarudie wao.
But go back to them.
Kama walipanga kukuangamiza kabla ya wakati, waangamie wao.
They were going to destroy you before time. Let them be destroyed.
Wakupigie simu waanze kuomba msamaha kwamba tulikuwa tunafanya hiki, tunaomba tusamee.
They have to call you and start asking for forgiveness. When I've done this, ask forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tuonekane watu wa tofauti.
You must be known as different people.
Lazima tuonekane kwamba Yesu wetu ana nguvu.
That our Jesus is powerful.
Wewe jiulize kwa nini siku za mitume wachawi walikuwa wanaokoka, tena wakicheka kidogo wanapigwa upofu, kwa sababu kulikuwa na mamlaka kubwa.
Yes. Because they had great power.
Mitume walikuwa na nguvu ya utiisho, walikuwa wakitamka neno ni sheria.
When they make one word, it's law.
Nataka nikwambie usijichukulie mtu wa kawaida.
And don't take you as a normal person.
Ulichokibeba ndani yako ni kikubwa, uliyembeba ndani yako ni mkubwa sana.
What you have in you is great. What you have in you is very great.
Biblia inasema greater is he that is in you than he that is in the world.
Biblia kitu chochote kilipo ndani yako,
Greater is he that is in you who is inside you.
chochote ambacho kipo ndani yako ni Roho Mtakatifu, ni Yesu Kristo mwenyewe ndani yako.
It is Holy Spirit. You are carrying Jesus inside you. Kwa hivyo ina maana mamlaka ambayo uko nayo ni kubwa. Walijua nguvu ambayo imejificha kwenye jina la Yesu.
The power that's hidden in the name of Jesus Christ.
Ndio unaona wachawi walikuwa wanaokoka. Walikuwa wakitamka neno lao ni sheria. Kama ni kuwa kipofu unakuwa kipofu.
When you mention the name, it's the law. They become blind.
Neno lao lilikuwa ni sheria. Mwambie jirani yako, itumie mamlaka yako vizuri.
The name will become the law.
Itumie mamlaka yako vizuri.
If you use your authority well,
Yesu asema ametupa mamlaka. He has given us authority and power. Unatumiaje mamlaka ambayo Yesu amekupa?
how do you use the authority given to you?
Lazima kama kuna mtu anakuendea kinyume, apige simu aombe msamaha.
There must be people going against you. You must apologize to you today.
Kwamba jamani, naomba unisamee. Nilikuwa nafanya kitu fulani, mimi ndio nilikuwa nimekufunga, nilikuwa nimefunga watoto wako, nilikuwa nazuia, ninaomba unisamee.
They must apologize to you for doing something.
Maana hali yake itakuwa iko hatarini. Haleluya. Mimi leo sijakuja kutangaza amani. Hata Yesu asema hajakuja kutangaza amani.
Even Jesus said he come to announce peace.
Amekuja kuleta mafarakano. Kwa hiyo tumekuja kuleta mafarakano kati ya hao wanaokutesa na wewe unayemjua Mungu. Lazima wakuachie. Haleluya.
They must let go.
Lazima ukubaliane na mimi, si ndio? Kwa hivyo walipoingia kwenye maombi, Mungu akasikia maombi ya Esther na Mordekai na Wayahudi wote.
When they went into prayer, God heard the prayer of Esther and Mordecai.
Ile sheria ikabadilishwa ambao walikuwa wamepanga kumuua Mordekai.
That law was changed. That they had planned to kill them, to kill Mordecai.
Na unashangaa yale mabaya aliyokuwa amempangia Mordekai yakarudi kwake.
The authority was given to Mordecai went back to him.
Alikuwa amepanga kumtundika Mordekai.
They had planned to hang Mordecai.
Ile hukumu aliyomtolea Mordekai ikarudi kwa Haman.
The judgment given to Mordecai, it went back to Haman.
Kila hukumu ambao wanakupangia, kila mabaya ambao wanakupangia, yatawarudia wao.
Any kind of judgment they plan on you, any kind of bad they plan on you, it'll go back to them.
Yatawarudia wao.
It'll go back to them.
Chochote kile alichokuwa amekupangia kibaya kinawarudia kwao.
Any bad thing they've planned on you, they'll go back to them.
Natamka kama masihi wa Bwana, chochote kile walikuwa wanakupangia mwezi wa 8, walikuwa wamepanga uharibikiwe, walikuwa wamepanga ufilisike, walikuwa wamepanga ufe, wengine walikuwa wamekuchimbia mpaka na kaburi.
I declare that any servant of God, any bad thing they've planned for you this month of August, they've planned for you to be destroyed. They've planned for you to go bankrupt. They've planned for you to die. They've taken your company.
Acha haya mabaya yawarudie wao.
Those bad things go back to them.
Acha mabaya yaende kwa hao wakuchukiao.
Every bad thing will go back to your relative.
Kila mabaya walikuwa wanakupangia mwezi wa 8, ninayarudisha wao kote, na watakupigia simu kuomba msamaha.
Everybody that planned for you in this month of August, I return it to them. They will call you to apologize.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiyo yaliyomkuta Mordekai, Haman. Na ukashangaa ule ufalme, ile nafasi
The position
ambayo Haman alikuwa amepewa, akapewa Mordekai.
that Haman was given was given to Mordecai.
Ile pete ya kupitisha sheria akapewa Mordekai.
The authority to pass by laws was given to Mordecai.
Majukumu yote ya Haman yakapewa Mordekai.
The whole authority was given to Mordecai.
Kuna watu wamekaa kwenye nafasi yako.
There are other people seated on your position.
Kuna watu wamekalia fursa zako.
There are other people seated on your opportunities.
Siku ya leo nataka nikurudishe kwenye nafasi yako.
Today I want to return you to your position.
Watakuwa wewe ndiwe kiongozi, kumbe wewe ndiye mtumwa pale.
You have to be a leader, but you are a slave there.
Nataka nimweke mtu mmoja kwenye position yake.
I want to return one person to his position.
Kuna mtu mmoja umedhulumiwa nafasi yako.
There's one person you're being returned to your position.
Unatakiwa wewe ndiwe director, uwe mkurugenzi pale.
You have to be a director,
Lakini unashangaa wewe ndiye mtumwa. Leo nakuweka kwenye nafasi yako.
but you are the servant there. I'm returning to your position.
Ninakuweka kwenye nafasi yako.
I'm returning you to your position.
Ninakurudisha kwenye nafasi yako.
I'm returning you to your position.
Ninakupanda kwenye nafasi yako.
I'm returning you to your position.
Ninakupanda kwenye nafasi yako.
I'm returning you to your position.
Nafasi iliyo sahihi, nafasi iliyoibiwa, nafasi iliyochukuliwa.
To your right position. To your right position. Position that was stolen.
Leo ninakupanda, leo ninakupanda.
Position that was taken. I'm uprooting you.
Ninamng'oa aliyekaa kwenye hiyo nafasi.
I'm planting you. I'm uprooting any kind of position.
Ninakuweka kwenye nafasi yako, nafasi ya uongozi, nafasi ya kufundisha wengine, nafasi ya kuwa mshauri.
I'm returning you to your position. Position of leadership. Position of teaching others. Position of being a leader of your position.
Ninakuweka kwenye nafasi yako.
I'm returning you to your position.
Pokea nafasi yako wewe.
Receive your position.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Mordekai.
That's how it was to Mordecai.
Hata usishangae, ndio maana Mordekai alikuwa asujudu mbele zake.
That's why Mordecai wasn't kneeling down before the king.
Ndio maana pengine Mordekai alikuwa hainami mbele yake, maana alikuwa akijiangalia na yeye ni mtu wa tofauti.
He wasn't bowing down before the king. Because he saw himself different.
Ona kwamba hapa tunadhulumiwa, wewe umekaa kwenye nafasi yako.
Because I cannot be bought.
Ni nani aliyekaa kwenye nafasi yako? Mchana wa leo ninamtoa.
Who is that on my position?
Mchana wa leo ninamtoa.
Today we're going to remove that person in your position.
Mchana wa leo ninamvuruga vuruga.
We're going to remove that person in your position.
Katika ulimwengu wa roho tunamtoa.
In the spiritual realm, we're going to remove him.
Aliyekaa kwenye nafasi ya ndoa yako, anaivunja ndoa yako, mchana wa leo ninamtoa.
That person who is standing in your position of your marriage. Today we're going to remove that person.
Ninamvuruga vuruga.
We're going to remove that person.
Ninakupanda kwenye ndoa yako.
We're going to remove that person.
Ninakupanda kwenye ndoa yako.
We're going to uproot you.
Ninapanda watoto kwenye elimu zao.
We're going to put you back into your marriage.
Ninakupanda kwenye kazi yako.
We're going to put you back into your position of work.
Sema nakaa kwenye nafasi yangu.
Say, I'm staying in my position.
Unajua ukikaa kwenye nafasi yako, furaha itakuja automatic.
If you stay in your position, the joy comes automatically.
Lakini who is behind the cover?
But who is behind?
Ni nani amejificha nyuma yako ambaye anahakikisha wewe haukai kwenye nafasi yako?
Who is behind? Who makes sure that you don't stay in your position?
Anahakikisha kwamba wewe haupati mshahara unaokustahili.
Who makes sure that you don't get your deserved salary?
Ukiangalia elimu yako umesoma sana, uliona mshahara wako ni milioni 10, lakini unashangaa unalipwa mshahara milioni 3, lakini ukiangalia uwezo wako ni mkubwa.
You have studied a lot, but you wonder that you're supposed to get a 10 million salary, but you're given a 3 million salary. But you know you have great power.
Kuna mtu Nyuma ya cover anacheza.
There's one person behind who's playing games on you.
Kuna mtu unahitaji kushughulika naye.
There's one person you have to deal with.
Kuna mtu unahitaji kumng'oa ili upate kukaa kwenye nafasi yako iliyo sahihi.
There's someone person you have to uproot that person so you can stay in your right position.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa walipobadilishiwa, Mordekai akakaa kwenye nafasi yake.
When they were changed, Mordecai stayed in his position.
Ikafika siku ya kutundikwa sasa kwa Haman.
It came to the day for Haman to be hanged.
Ikafika kifo cha Haman. Yale aliyokuwa amempangia yote Mordekai yakarudi kwake.
Everything that was planned on Mordecai went back to Haman.
Sheria ikabadilika kwamba itakuwa siku ya 13 vita wale wauliwa Wayahudi wote, na siku ya 14.
The law was changed. The day, the 13th day and the 14th day, and the law was changed because there are people who were staying in a place of prayer.
Lakini sheria ikabadilika kwa sababu kuna watu walikaa mahali wakaomba. Usidhani kukaa bure bure bila kuomba ni rahisi.
Those staying free without praying, it's not easy.
Sio rahisi, lazima uwe na bidii ya kuomba.
You must be in truth.
Ukishajua una maadui wenye nguvu, lazima uwe na bidii ya kufunga na kuomba.
You already know that we have powerful enemies. You must pray in truth and stay in fasting.
Tunaona Haman hakutoka kirahisi rahisi. You can imagine sheria imetangazwa kwamba kuna jamii fulani watakuwa kuuliwa.
When the law was announced that some kind of people have to be killed, it wasn't easy.
Na ukiangalia huyu mtu yuko karibu na boss, haikuwa rahisi. Ilibidi walipe gharama.
They had to pay the price.
Biblia inasema wamtegemeao Mungu ni kama mlima Sayuni, hawawezi wakatikisika.
Those who rely on the Lord are like the mountain of Zion.
Kumtegemea Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufunga, ndipo upate kuona majibu yaliyo sahihi.
Rely on the Lord through prayers and fasting. That's when you see the answers.
Haman hatoki kirahisi hivyo hivyo. Kuna gharama ya kulipa, kuna gharama ya kukaa uweponi mwa Bwana, kuna gharama ya kufunga na kuomba, kuna gharama ya kukaa maisha matakatifu, kuna gharama ya kuonyesha kwamba mimi nimeamua kumfuata Yesu wala siangalii nyuma.
There's a price to pay. There's a price to pay to see the face of the Lord. There's a price of paying through fasting and prayer. There's a price to pay that in me I have decided to be with Jesus, to not go look behind.
Ukishaona umemake your decision, Yesu anaanza kukusaidia.
I make my decision. Jesus starts helping you.
Lakini kama unayumba yumba, sio rahisi Haman kukuachilia.
It's not easy to Haman to let go of you.
Maana kazi ya Haman ni kuchinja.
Because the work of Haman is to slaughter, slaughter.
Mwambie jirani yako kuchinja. Alipanga kuchinja watu wote.
He wants to slaughter all the people.
Iwe ni wamama, iwe ni vijana, iwe ni watoto. Alikuwa hana huruma. Anachinja watu wote kwenye familia. Na sio kuchinja, anachukua mpaka na mali zao. Ndio maana unashangaa kwenye familia nyingi kuna vifo vingi, wazazi wanakufa, wanasubiria unawekeza.
You may wonder in families, parents get killed. You do a lot of investments, accounts are full of money, buy a lot of things, but all of them are taken.
Akaunti zimejaa hela, umejenga maploti, umenunua mashamba, wanakufyeka. Wakikufyeka unashangaa kila kitu wanachukua.
Everything is taken.
Watoto wanafukuzwa, hawasomeshwi tena.
The children are chased away, no longer taken to school.
Unashangaa unaanza kuambiwa ulikuwa unasomea udaktari, unafanya degree, unashangaa unaambiwa wewe fanya diploma, wewe fanya certificate.
You had a degree, you were supposed to take a degree, you end up being a diploma.
Unashangaa unataka kuwa daktari, unaambiwa kasomee ualimu. Wanafyeka kila mtu ili wakae kwenye nafasi.
Stay in your position.
Lazima tuwe watu wa maombi.
You must be people of prayers.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119.
na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252019768 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.